Mkuu wa Mkoa wa ARUSHA Paul Christian Makonda ametangaza kuja na operesheni ya kurejesha haki kwa wakazi wote wa ARUSHA waliotapeliwa kama kunyang'anywa haki zao ikiwemo walioporwa na ardhi. Akizungumza wakati wa harambee ya ujenzi wa kanisa Katoliki Usa River, Makonda amewaambia waumini wa kanisa hilo kuwa hiyo ni miongoni mwa kazi anazoamini kuwa atakuwa akizifanya kikamilifu kama kiongozi wa wananchi, hasa wanyonge wanaohisi kutosikilizwa vilio vyao kutokana na kuporwa haki zao na wenye mamlaka ama fedha nyingi. Makonda amesema operesheni hiyo itafanyika punde tu mara baada ya kuhitimika kwa sherehe za siku ya wafanyakazi zinazotarajiwa kufanyika kitaifa mkoani ARUSHA kwenye uwanja wa michezo wa Sheikh Ahmed Karume. Kuhusu tarehe rasmi ya kuanza kwa operesheni hiyo, Makonda amesema ratiba itatangazwa na ofisi yake mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu. Wakati wa ukaribisho wake wa makabidhiano ya ofisi, mkuu wa mkoa alitaja vipaumbele vyake vitano alivyokuja navyo ARUSHA, na miongoni mwake ilikuwa ni pamoja na kuwa sauti ya wanyonge walionyang'anywa haki zao na mali zao mbalimbali, zoezi ambalo alidai linafanywa na wenye fedha na wenye mamlaka wakishirikiana na watumishi wasiokuwa waadilifu serikalini. Lakini pia kuna watu wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Makonda alikuwa ameweza kukitoa ama kutolea ufafanuzi. Mtu wa kwanza anasema unaweza kumkataa Makonda kwa sababu zako binafsi, lakini ukitaka utendaji wake utakuwa unamkosea Mungu. Mwingine akasema kwamba enyi makasi mliogeuza nyumba za ibada majukwaa ya siasa, wenye kondoo wake yu njiani kurudi, hesabu mtafanya. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini Makonda hapa anaeleza namna ambavyo itakuwa anakifanya hicho kitu. Mimi ni Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV.
Nataka kushughulika na watu wote waliodhulumu watu kwenye mkoa wa ARUSHA. Siku ile kwenye hotuba yangu nilisema mambo matano. Mmojawapo nilisema nitasimamia haki. Sasa huwa sisemi kwa kuongea, nasema na kutenda. Kwa hiyo tutawatangazia wananchi wa mkoa wa ARUSHA, tutakuwa na operation hiyo ya kwamba ili mradi ni haki yako. Aidha ulinunua kiwanja, ulinunua shamba, ulinunua gari, ulinunua chochote ulichokuwa nacho, haki yako. Alafu mjanja akakudhulumu, uje. Alafu mimi nitasimama kwa niaba yako. Watu wengi wanalia, hawana mtu aliyoko serikalini, hawana mapesa ya kuhonga, hawana wanasheria au hawana ndugu msomi wa kuwatetea, wanabaki na majonzi ndani ya mioyo yao. Nimesema la hasha, mada Mungu amenipa uhai na kipande hiki cha ARUSHA, tasimama kwa niaba yao ili kuipigania hiyo haki iweze kurejea. Na kama andiko linavyosema, haki ikitawala, mnafahamu kinachofuata. Kuinuka huko ndiko nakokutaka katika mkoa wetu wa ARUSHA.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.